Wandugu zako ambao labda ambao mnaishi nao, ambao uko mbali mnawasiliana, kuna namna yoyote ile umeongea nao kuhusiana na kuelekea siku ya tarehe 29? Kitu yote umeongea nao, umemwambia kitu gani?
Mm. Kwanza nina mdogo wangu huyo, nikamwambia sikia, nikwambie, ndo kwanza umepata nini kadi ya kupiga kura kipindi hiki. Kwa hiyo naomba uende ukapige kura, experience kitu kipya, yani fanye kama sasa wewe umeshakuwa mtu mzima, umekuwa, kwa hiyo utapiga kura sana. Kwa hiyo nenda kwenye kituo cha kupiga kura, kajifunze vitu vipya pale, lakini pia ukimaliza tu rudi nyumbani. Done.
Kwa umemshawishi aende akapige kura na alijiandikisha.
Yes, amejiandikisha.
Ah, okay, sawa sawa. Na wengine ujumbe ni hiyo hiyo.
Na wengine hiyo hiyo.
Kujitokeza na kupiga kura. Sawa sawa. Unajua ukiangalia huko kwenye mitandao pamekuwa na makundi ambayo yanahamasishana watu kuto kwenda kupiga kura, lakini sio hivyo tu, ni kufanya maandamano ambayo yana lengo la kufanya mchakato huu wa upigaji kura usiende vyema. Uko naona, ama kwa lugha tunasema nini, wepesi, balingi batu kusala nini wana huyo maandamano, wanataka kufanya maandamano ya kuzuia hizo wanaita hiyo kitu gani, hiyo uchaguzi. Sasa serikali na vyombo ya dola wao kama wasimamizi wa takwa ya kisheria na kikatiba ya watu kuchagua na kuchaguliwa, mchakato hii ya uchaguzi tarehe 29, nafikiri wameshanusa hiyo harufu na kuona kwamba kuna kundi la watu linaweka msukumo kwa watu ili sasa waweze kufanya kila namna ya kuzuia huu mchakato isiende sawa sawa.
Sure.
Vyombo za dola huko naona ama na ulinzi na usalama, kitu ambacho mimi nimenotice kwa akili yangu ni kwamba hawako tayari kuona hawako tayari kuona wao kama vyombo ya ulinzi na usalama basi hali yoyote ile ya kuhatarisha amani inatokea wao wakiwepo. Ndio maana sasa hivi hizi maonyo zinatolewa sana, ili kwa yeyote ambaye ana mpango ama kujaribu kufanya hiyo kitu asijaribu kufanya.
Yeah, ni kweli kabisa. Nadhani ni swala ambalo lazima liongelewe. Unajua sometimes usipoliongelea sana haliwezi kukaa kichwani.
Ni kama mwalimu mkuu katika shule hayuko tayari kuona wanafunzi wake wanafeli.
Yes. Yeah. Kwa lazima ongee sana na tena na tena na tena, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kusahau.
Ni kufundisha kufundisha, ukifeli utawajibishwa labda kwa viboko na nini, uko naona.
Hapo hapo hivyo hivyo. Hapo hapo.
Kwa sasa
Sha kulimishwa wewe kinani wewe?
sijasoma
Eh? Ushawahi kupewa adhabu ya kulima wewe?
shule za kilimo.
Ai. Ai, kila mtu ana kile kinani chake kile.
Sijasoma shule ya kilimo.
Vinaitwaga vinini?
Elimu
Kituta. Ai. Wewe ukikosea tu na tuta lako pale. Kama sio matatu hivi manne, na unaweka viazi. Viazi vitamu vile.
Anakuwa bala.
Mwingine atapanda viazi vitamu, mwingine atapanda kama ni spinach, mwingine atapanda kama ni vitunguu hivyo. So unakuta sometimes shuleni, jamani, tukavune.
Ila binafsi nikiangalia na hali ilivyo, sioni hali yoyote ile ikitokea hiyo tarehe 29, bali naona watu wakijitokeza kwenda kupiga kura.
Kabisa. Kila mtu anatamani iwe hivyo.
Sioni. Yani nikiangalia kuanzia mitaani ambayo tunatoka, mastori, mavijiweni, watu ambao tunapiga tunazungumza nao, sioni kikweli hiyo hali hiyo msukumo.
Kama ilivyokuwa zamani, kama ilivyowahi kutokea.
Lakini tukirudi kama jinsi tuliongea jana, tukirudi kwenye matelefoni ndio nakutana nayo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.